Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia michezo ya mwisho ya ligi kuu ya NBC Tanzania na timu mbalimbali zipo ambazo zimeshuka daraja na zipo ambazo zimejihakikishia kushiriki michuano ya kimataifa. Naweza nikasema hivyo. Mfano upande wa Azam walikuwa hawajui kama watashiriki michuano ya kimataifa kwa sababu walikuwa wanasubiria timu nyingine itapata matokeo gani, lakini jana wamejihakikisha hivyo, huku Simba wao walikuwa wanajua kama tutashiriki kimataifa, Yanga tayari nao wakiwa wanajua tutashiriki kimataifa. Lakini pia jana kulikuwa kuna vita nyingine ya ni nani atakuwa mfungaji bora. George Mpole wa Geita Gold alikuwa na mabao 16, Fiston Kalala Mayele wa Yanga alikuwa ana mabao 16. So wote waliingia uwanjani, kila mmoja anatafuta mabao ambayo yatamwezesha kwa kinara wa ufungaji ligi kuu ya NBC Tanzania 2021-2022. Lakini mwisho wa siku baada ya dakika 90 za michezo yote, George Mpole wa timu ya Geita Gold akaibuka kama kinara wa ufungaji ligi nzima ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021-2022. Lakini mashabiki wa Simba kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele kuzungumziwa sana kwenye mitandao na ambavyo anatokea watani zao wa jadi, kiasi fulani mashabiki wa Simba wengi walikuwa hawapendi kuona Fiston Kalala Mayele anatoa kiatu cha ufungaji bora. Walikuwa wanamuombea George Mpole. Humu katikati kabla ya ligi kumalizika, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Simba Sports Club kombe pekee ambalo watabeba ni kombe la Mpole. Yaani Mpole kufunga kwao itakuwa ni kama kombe, hawana kombe lingine, na ndio maana kila siku hawapendi Mayele afunge, wanashangilia pale George Mpole anapofunga. Na kuna mchezo Simba walicheza na Geita Gold kule Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Yaani swala la Geita Gold kupata bao na akafunga Mpole, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama walifly, na wengine wakasema yani mashabiki wa Simba wao wanafurahishwa kufungwa, ila kikubwa tu aliyefunga ni George Mpole ili ampite Mayele. Hiyo inaeleza ni tafsiri gani ya kile ambacho naenda kukuambia kuhusiana na George Mpole lakini pia na Simba. Kwa nini Simba na mashabiki baadhi wanafurahishwa na George Mpole pale anapofunga? Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, ameposti caption ambayo imepostiwa na Geita Gold. Geita Gold wao wanasema hivi, wameposti katika akaunti yao kwamba Yanga kombe lao wamesherehekea peke yao, sisi kiatu chetu tunasherehekea na timu mbili, hashtag sijapenda. So Geita Gold nao wanatamba kwamba Yanga kombe lao wamesherehekea peke yao, lakini sisi kiatu chetu, yani kumpata mchezaji wao ambaye akawa kinara wa ufungaji, kwamba wameshangilia timu mbili, wakimaanisha kwamba wamesherehekea na mashabiki wa Simba. Alafu akamalizia hashtag sijapenda. Ndipo Haji Sunday Manara naye akazungumzia swala hilo, ameweka hiyo caption na chini kaweka caption nyingine, anasema hivi: timu iliyofika robo finali ya ligi ya mabingwa ikiongoza kundi lenye Al Ahly msimu wa nyuma, kisha msimu huu ikatolewa na Makilikiri, ikaangukia shirikisho, ikafanya vibweka hadi vya kuanga na bado ikatolewa. Kwenye ngao ya hisani ikapasuliwa, ligi kuu ya nchi yake ikapoteza ubingwa. Kwamba ligi kuu ya nchi yake ikapoteza ubingwa, FA ikapakatwa, ikamfukuza kocha wa Real Madrid iliyomleta kwa mbwembwe nyingi. Aziz Ki akawatolea nje. Rari kamaliza mkataba wake, anaombwa aendelee, akakimbia njaa. Bernard Morrison akakimbia njaa. Macha akagoma kucheza akidai alipwe mshiko wake. Macha anamaanisha Clatous Chota Chama, sasa anamuita Macha, kwamba akagoma kucheza akidai alipwe mshiko wake. Game ya mwisho inatoa draw na timu dhaifu mwenzake iliyokwisha shuka daraja, kwamba amekuja kudraw na timu ambayo imeshashuka daraja. Mashabiki wenyewe washasahau kabisa timu yao. Unategemea ifanye nini zaidi ya kushangilia kiatu cha George Mpole tu? Hakuna namna, acha washangilie kiatu, na kesho wana paredi ya kupokea kiatu kisicho wahusu. Ameweka emoji za kukera. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwananga mashabiki wa Simba wale wanaoshangilia George Mpole kutwaa kiatu. Haya aliyoyasema Haji Sunday Manara na yale yaliyotokea na kile alichokisema Geita Gold, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.